Meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Young Africans, Ali Kamwe, ameweza kusema kuwa klabu ya Young Africans haina sababu yoyote ya kumzuia mchezaji hatari na nyota kabisa huyu Clement Mzize ambaye anaendelea kukiwasha ndani ya michuano ya CHAN. Kwa hiyo ameweza kukanusha kusema kuwa Young Africans si wale wanaombania ama kukwamisha kuelekea klabu nyingine ambazo zinamtaka, na anapopata ofa nzuri ya kujiunga na klabu nyingine, wao sio ndio wanaoweka kigumu au kuweka ngumu kwa ajili ya yeye kuondoka. Kamwe ametoa kauli hiyo baada ya kile kinachojadiliwa kuhusiana na sakata la mshambuliaji Clement Mzize ambaye Yanga imepokea ofa kutoka klabu mbalimbali kwa ajili ya kumsajili. Hivyo Kamwe amekanusha taarifa zinazoenezwa na zinazosambaa katika mitandao kwamba Young Africans wao ndo kikwazo katika kukamilisha dili hizo. Nikimnukuu Ali Kamwe ameweza kusema yafuatayo. Amesema kuwa hatubanii wachezaji, hatujawahi kufanya hivyo na hatutofanya hivyo. Tumeshawahi kumuuza Fiston Mayele ambaye alikuwa mfungaji wetu bora, alikuwa mfungaji bora wa kombe la shirikisho. Tumemuuza Stephane Aziz Ki, wote hao wakiwa kwenye ubora wao. Sisi kama taasisi tumepokea ofa na tumemshirikisha mchezaji. Kuna ofa ambazo sisi tunakubali kabisa, lakini unakuta upande wa mchezaji unakataa, unasema si ofa rafiki kwao, au hata mchezaji kwenda kwenye nchi husika inakuwa ngumu kutokana na mazingira. Kwa hiyo si issue ya pesa peke yake, bali kuna issue ya timu, mazingira na maslahi. Na mara zote club imekuwa karibu na mchezaji kujadiliana naye vitu vyote hivyo, wala si klabu ikipata pesa zake tu iwe haina inachofuatilia tena kwa mchezaji. Hapana. Kwa mfano, kuna dili ambalo klabu iliona hazina maslahi mazuri kwa mchezaji, tukakataa. Hayo ndiyo aliyoyasema Ali Kamwe. Ila kwa upande wa Esperance Tunis ambao wameweza kuwasilisha ofa yao nzuri kwa Young Africans, inasadikika kuwa Yanga wameikubali ofa hiyo na pande zote tatu zimeridhia, upande wa meneja na upande wa Mzize na upande wa Young Africans, na inakadiriwa kufikia bilioni 2.6 ambayo Young Africans imewekewa mezani na makubaliano tayari yameshakubaliwa. Hivyo basi CHAN ikimalizika tu Clement Mzize atajiunga na Esperance Tunis. Usisahau kusubscribe, kulike na kutano notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote kuhusiana na soka la Afrika na dunia kwa ujumla.